Moja. Na tunaanza na ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa mkoani Ruvuma, ambapo hii leo amemwagiza kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma Zuberi Mwombeji awakamate maafisa wanne na kuhakikisha wanapelekwa wilayani Masasi mkoani Mtwara chini ya ulinzi ili wajibu tuhuma za upotevu wa tani 2138 za korosho. Maafisa hao ni kaimu meneja mkuu wa Chama Kikuu cha Ushirika cha Masasi MAMCU Kevin Rajab, meneja wa tawi la MAMCU Lawrence Njozi, pamoja na wakurugenzi wa kampuni ya Europe ya Masasi inayohusika na uhifadhi wa mazao kwenye maghala. Huyu ni Yusufu Namkukura na Ramadhani na Makweto. Tupate taarifa zaidi.
Ni kikao kilichoitishwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa mjini Songea mkoani Ruvuma baina ya watendaji kutoka Bodi ya Korosho Tanzania, wamiliki wa ghala la Buko Masasi na kikundi cha wakulima sita waliowakilisha wenzao kutoka vyama msingi katika wilaya za Mtwara na Masasi. Wakati wa kikao hiki ndipo Waziri Mkuu Majaliwa akataka apatiwe maelezo ya kina ni wapi zilipo tani 2138 za korosho baada ya kupatiwa taarifa za awali kuwa korosho hizo ziliuzwa na hakuna hata kilo moja ambayo haijanunuliwa katika mnada wa tano uliofanyika mwezi Novemba mwaka 2016. Kaimu meneja mkuu wa Chama Kikuu cha Ushirika cha Masasi MAMCU Calvin Rajabu akakiri kuwa korosho zote ziliuzwa na zilishalipwa na wanunuzi wa mnada wa tano, lakini akadai hakupewa taarifa ya kukosekana kwa kiasi hicho cha korosho, huku mmiliki wa ghala la Buko Ramadhani na Makweto akikiri kupokelewa kwa korosho hizo ghalani mwake, lakini akashindwa kutoa maelezo ni kwa nini hazionekani zilipo. Na ndipo Waziri Mkuu Majaliwa akatoa agizo kwa kamanda wa polisi mkoani Ruvuma Zuberi Mwombeji ya kukamatwa kwa maafisa wanne kwa tuhuma za upotevu wa tani hizo za korosho.
Haingii akilini mnada wa mwezi wa 11 korosho zinakuwa ndani ya ghala, minada mingine inakuja, korosho zinakuja leo zinauzwa, za juzi zinaachwa kutoka mwezi wa 11 mpaka mwezi wa kwanza mwaka 2017. Haiwezekani. Lazima kulikuwa na conspiracy. RPC kwa kamanda, tuondoka na wawili wa maghala na MAMCU wawili, hawa warudishwe Masasi kwa ulinzi, wakajibu tuhuma zifuatazo: kwa kuzificha korosho tani 2138 na wamezihifadhi kwenye ghala, zimo humo kutoka tarehe 11 mwezi wa 11, hawajaziuza mpaka leo. Nataka tujue kwa nini korosho hizo zilikuwa ziingizwi mnadani.
Na kisha ni kuhusu kutolipwa fedha kwa wakati wakulima waliouza korosho kwenye mnada.
Wakulima wa vyama vyetu chini ya MAMCU waliouza nafaka zao mwezi wa 10 kwenye minada yote mpaka leo hii hawajalipwa, lakini taarifa nilizonazo mezani, fedha za minada yote mpaka mwezi wa 12 zimelipwa, mpaka mwezi wa 11 mwishoni zimelipwa, lakini wananchi hawajazipata. Tatu, wamewatoza wakulima unyaufu ambao tulishasema wakulima wasikatwe unyaufu, kwa sababu sheria ya unyaufu ni pale ambako korosho inakaa miezi 6, na korosho mkulima akiokota leo ndani ya wiki zinakuwa zinaenda kuuzwa, hana hahusiki kwenye unyaufu. Lakini hawa wamewakata na karatasi ni hii hapo. Na si hawa tu, ikaguliwe kwenye vyama AMCOS zote kwenye chama kikuu hiki, tuone vyama vingapi vinakata unyaufu.
Awali wakisoma risala yao kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, wakulima hao wa zao la korosho waliowakilisha wenzao walisema kuwa wanakabiliwa na changamoto lukuki, ikiwa ni pamoja na kutolipwa fedha zao kwa wakati, kutoeleweka mahali zilipo korosho ambazo walishaziuza kwa MAMCU na kukatwa makato ya unyaufu ambayo serikali ilishapiga marufuku. Maria Kapalasula, TBC.
Asante sana Maria Kaparasula.